Welcome back to KTN Prime. Thank you for staying with us. Let's continue informing you. Now, grief engulfed Nyathuna village in Bahati, Nakuru County, after a woman was found brutally murdered in her house. 42-year-old Mary Njoki is said to have been hacked to death by her lover following a domestic dispute on Monday morning. The suspect, who had reported the incident, is currently in custody as police pursue a second suspect. Ken Gashuhi reports.
A cloud of grief hovered over Nyathuna village in Kabatini, Bahati constituency, Nakuru County, as the family of the late Mary Njoki, who was brutally murdered in a suspected love triangle, found her lifeless body in her house.
Sister yangu alikuwa amekuja kuangalia shamba yake, yeye huwa analimia hapa. Vile amekuja akakuta watu hapa. Sasa akanipigia simu akaniambia nikuje, kuna mambo yametendeka, lakini hakuniambia nini. Vile nimekuja nikakuta ni dadangu amekufa.
Well, tukakimbia kufika hapa tukapata hata maafisa wa polisi wamefika hapa na pia raia wamefika wengi. Ndio tukapata sasa, wakasema kumbe huyu mama anaitwa Njoki ameuawa ndani ya nyumba. Tukaingia tukamuona kweli, tukampata akiwa kwa room amekatakatwa, amelazwa pale sakafuni.
Nakuru North Sub-County Police Commander Charity Karimi said that the suspect, identified as 49-year-old Paul Ndungu, first reported to the police that he had been assaulted by the woman. Officers who accompanied him to the home, however, suspected that he had a hand in her death and arrested him on the spot.
Vile alikuja kwanza, akakuja akasema jana jioni huyu bibi yake ambaye anaitwa Mary Mburu alimpiga. Immediately police officers wakaenda kwa nyumba yake ambaye iko Kabatini.
Ijapokuwa huyu bwana wake alifariki, lakini huyu bwana alikuwa anaishi naye kinyumba, na yeye ndiye alikwenda polisi akapiga ripoti, wakaja na askari mpaka hapa. Askari kufika wakakuta sivyo vile nilikuwa nafikiria.
The sub-county police commander further revealed that the suspect, after questioning, admitted to the killing. The suspect claimed that he found the woman with another man in her house, who immediately fled on Sunday night.
Alienda kumtembelea akakuta wakiwa na mwanaume mwingine na ambaye tunatafuta na hatujaweza kujua jina yake, na alikuwa amekatwa shingo, uso na kichwa. Tumeshika huyu accused person Paul Ndungu Gathairo, tuko na yeye na kesho tunampeleka kotini.
Residents have condemned the incident, with local leaders calling on families to embrace dialogue to resolve domestic feuds.
Tawaomba ambao huwa wanaimarisha security katika hili eneo letu iimarishwe zaidi, na sisi kama majirani na wenyeji tuweze kushikiriana.
Ken Gashuhi, KTN.
Well, we say pole to the affected family. Moving on, at least 27.